Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu msikilizaji, neno la siku kwa leo ni tathmini. Tathmini ni neno la Kiswahili lenye maana kupima matokeo ya jambo. Kumbuka ndugu msikilizaji kwamba mara zote wafanyabiashara wakubwa na watu mbalimbali huwa wanafanya tathmini, wanafanya ile stock taking, wanakaa muda, wanajaribu kupitia, kuangalia bidhaa walizouza, kilichosalia, mtaji unaendeleaje, mambo kama hayo. Sasa jambo kubwa ambalo watu wanasahau ni maisha haya tulionayo. Maisha tulionayo yanahitaji kufanyiwa tathmini, na tathmini inatakiwa ifanyike mara kwa mara. Maandiko matakatifu yanasema kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Ukisoma tafsiri ya Habari Njema haijasema neno kazi, imesema kila mtu na aupime mwenendo wake mwenyewe. Sasa ukishapima mwenendo, Biblia inasema uwe na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yako, wala si kwa mtu mwingine. Nataka kusema nini? Maisha yetu yote, maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kawaida yanahitaji tathmini, yanahitaji mtu atulie, afanye hesabu. Usisubiri kupimwa na mtu mwingine, lazima ujipime mwenyewe. Usoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa sura ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema jijaribuni wenyewe mjihakikishe, yani mjipime, jijaribuni wenyewe muone sije kawa Kristo yu ndani yenu, isipokuwa ninyi mmekataliwa. Maana yake nini? Usipokaa na kufanya tathmini kwenye maisha yako, unaweza ukawa umeshakataliwa. Yaani Kristo uliwahi kumpokea kweli, akawa Bwana na Mwokozi wako, lakini maisha yako hayako sawa sawa. Tunafanya tathmini kwa ipitia mienendo yetu. Kwanza jaribu kuangalia tangu ulipomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, maisha yako yalikuwaje? Tunaanza hapo sasa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, wakati Yohana anayandikia yale makanisa saba, alitoa onyo akasema, isije ikawa una jina la kuwa hai lakini wewe ukawa umekufa. Kumbe usipofanya tathmini vizuri, unaweza ukabakia jina. Unaweza ukawa unaitwa Mkristo kweli, lakini Mkristo aliyekufa, Mkristo ambaye hana uhai, Mkristo ambaye hana uzima, Mkristo ambaye hana ule msukumo wa ndani, amechoka, ameregea. Tunaanza tathmini sasa, tunaanzia maisha yetu. Hebu kumbuka, wakati unamwamini Yesu ulikuwa unasoma Biblia mara ngapi kwa siku? Mara moja au mara mbili? Je, kwa wiki ulikuwa unasoma maandiko matakatifu mara ngapi? Haya, kwa mwezi ulikuwa unasoma maandiko mara ngapi? Sasa utaona wazi wakati ulipoanza kasi yako.